Binafsi tayari nimechanja, na sababu kubwa ya kuchanja, nakutana na wanahabari wengi kila siku, lakini pia nafanya mawasiliano ya ana kwa ana na watu wengi kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuchanja ili kujilinda mimi, lakini pia kuwalinda wale ambao nakutana nao kila siku, kwa maana ya mashabiki, wanahabari pamoja na wadau wengine wa michezo. Kwa hiyo ikanilazimu kuchanja ili kuwalinda na kujiweka salama. Lakini ukiachilia mbali hayo, mimi ni baba wa familia na kila siku natoka asubuhi kuingia mtaani kutafuta masuala ya kiriziki, nakutana na watu wengi huko mtaani. Kwa hiyo ninaporudi nyumbani kama sijachanja, tafsiri yake ni kwamba naiweka familia yangu katika mazingira mabaya. Kwa hiyo ikanilazimu pia kuchanja ili kuiweka familia yangu katika misingi salama. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukichanja, tafsiri yake ni kwamba unakuwa salama wewe na wale uwapendao. Kwa mashabiki wa Simba Sports, tunafahamu wanaipenda timu yao, tunafahamu wanatamani kila wakati waje uwanjani kuiangalia timu yao, lakini uwanjani tunakutana wengi, kila mtu anatoka alikotoka. Ili kuwa salama zaidi ni vyema kuchanja, ili sasa tupate fursa ya kukutana uwanjani tukiwa tumechanja wote na kila mmoja akiwa salama, tuwe na nguvu ya kutosha tuishangilie timu yetu. Kwa hiyo niwaambie tena wana Simba, tujitokeze kwa wingi kwenye vituo husika, tukachanje, tuwe salama, tuwe na nguvu ya kuishangilia timu yetu ya Simba Sports. Sasa ni zamu yetu ujanja kuchanja.